Kwa nini zimewekwa hizi haki za ndoa? Kwa nini zimewekwa haki za ndoa? Zimewekwa kwa sababu ya jengo au nyumba, ndoa itulizane. Kila kitu kina utaratibu wake. Zisipopatikana hizi haki za ndoa zikafanyiwa kazi, nyumba haina utulivu. Sasa tuulize swali, je, hizo haki za ndoa kwa wanaume na wanawake zajulikana? Au magauni marefu tu mtu kwenye ndoa mpaka limeshikwa limebebwa, mambo ya israfu tu. Ndoa yenye baraka, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, ndoa yenye baraka ni ile yenye gharama ndogo. Ndio ndoa yenye baraka. Watu wameolewa kwa 10,000 tu, ndoa zao zimedumu. Watu wameolewa kwa mamilioni na majinguo ya nani ya nini, siku mbili tatu tu kumekucha, cha cha ng'ombe, ikiwa mbwai na iwe mbwai. Ndio mnaoyaangalia. Baada ya kuangalia mtoto wangu anaenda kukaa na mwanamume, elimu ya ndoa anayo? Mtoto wangu anakwenda kukaa na mtoto watu wa kike, elimu ya ndoa anayo? Hatuyaangalia, twaangalia mengine. Sasa haki hizi za ndoa ndizo zinazofanya ndoa ikatulizana. Mume afanyiwa haki zake na mke naye afanyiwa haki zake, mambo ni huku na huku. Kwa ajili hii ndio maana tumeambiwa alilmu qabla alamal, elimu kwanza kabla ya kuingia kwenye utendaji. Umchukue mtu mwanao wampeleka akaanze kufanya kazi, alafu asema huko kwenye kwa akishaanza kufanya kazi ndio nitampeleka akasome. Hiyo kazi anayoifanya atakusomewa, lakini unamwambia akafanye kazi alafu baadaye ndio ataisomea. Wewe utakuwa una akili kweli? Tunasoma kwanza, kama ni sijui ni ukarani, kama ni udaktari, unasomewa kwanza, alafu ndio unakwenda kupata ajira udaktari. Lakini sasa watoto wetu tunawaingiza tu kwenye ndoa, elimu ya ndoa hawana. Ndio maana sikia kamteka mke wake kwa mparange, hana. Maneno mshanielewa, vijana wanaelewa, kina dada wote wanaelewa kwa mparange nini. Ndio mambo ya siku hizi ya vijana. Na ndoa Sheikh Hassanali zimekufa sana. Zimekufa sana Dar es Salaam, ndoa nyingi, lakini watu wameangalia sana ni hiyo kwa mpalange. Mume ataka kwa mpalange, mke hataki, anajitambua. Kwa hiyo toto la kiume halina dini, halielewi chochote. Ndio alosema Sheikh Hassanali kwamba tunasema wakati umeharibika, wakati sio wakati ni ule ule tu. Mungu ni ule ule, jua lile lile, siku ni zile zile, sisi ndio sio. Miongoni mwa haki ambazo anatakiwa mwanamke amfanyie mumewe zipo nyingi, lakini nitaganda kwenye moja ndio ambayo inaleta tabu sana sasa hivi. Ikitulizana haki hiyo, ikijulikana hiyo na ikifanyiwa kazi, mambo yote mazuri tu. Haki ya kwanza ni mke kumtii mumewe. Arrijalu qawwamuna ala nisa, ndivyo Mungu alivyopanga. Ni kama alivyopanga Allah kwamba baada ya Allah na mtume, mtu mwenye haki zaidi hapa duniani kwa mwanamume ni mama yake. Na baada ya Allah na mtume, mtu mwenye haki zaidi kwa mwanamke ni mumewe. Huwa jannatuki wa naruki, mume ndio pepo yako na ndio moto wako. Lakini tuambiwa mume, mume gani? Tumeona waume wangapi? Inna lillahi. Jamani, niseme siseme? Nivunje kikombe sivunje? Asanteni. Haki ya kwanza ni kumtii mume. Haki ya pili mwanamke ya ambayo takiwa umfanyie mumeo ni kule kutulizana nyumbani, istiqraru fil bait, sio kiguu ndani kiguu nje. Kuna wanawake kiguu ndani kiguu nje. Ili kiguu ndani kiguu nje ni shetani ambaye anamharibu mwanamke. Haki nyingine, usimpe idhini yoyote kuingia hapo nyumbani kwako bila idhini ya mumeo. Mtu mmesoma naye huko kanisaidia mangapi, eti asema tena anaenda kumsengenya mumewe kwa mashosti wengine, eti asije nyumbani kwangu, eti kwa sababu mume hataki. Mumeo hampendi yule, hamtaki.
Kwa hiyo walazimisha kitu gani? Yaani yule shosti yako ni bora kuliko mumeo ambaye ndio pepo yako na ndio moto wako. Mtu ambaye wazazi wako wamekubali yani uingie chumbani na ufunge mlango na ufunge madirisha, leo hana thamani kwa sababu ya shosti. Kina mama nyie, hai. Haki nyingine ni kumhudumia mume, huduma kwa mteja. Hapa napo pana tatizo, ni mtihani, hawawahi. Utahudumiwa saa ngapi? Kuna wanaume wana kucha ndefu kama paka, wa kumkata kucha hakuna. Kuna wanaume kwenye migongo wana nongo kweli kweli, wa kumsugua hakuna. Wanaume tuma visigino vya tisha. Yeye mwenyewe yule mume akipanda kitanda, mbona kisigino kiko hivi? Wakikusugua ni nani? Na wewe huna muda. Ni kweli eh? Soksi za mume zanuka kama kumekufa panya. Akikaa na wenzake kila siku soksi nizo kwa hizo. Kila siku muda mke wa kuzifua soksi hana. Huduma hiyo nitakuja kuizungumzia baadaye kama nitapata muda. Wanaume wanapanda magari humu, basi kuna watoto wa kike wale wanafunzi wanaokwenda shule wale asubuhi, waambiana mwambie wewe, mwambie dada, mwambie, yani zipu hajafunga zipu. Kama hana mke, pengine ana mathna na thulatha hapo nyumbani, hajafunga zipu. Watu wanatoka majumbani wana vitongo, wana vikoko vya pua. Mke wa ambaye ndio kioo cha mume hana muda. Mume anaambiwa huko, mume mchafu kweli mwanaume yule, kama ana wake wawili watatu. Mwanamume akitembea barabarani akionekana msafi, haonekani yule mwanamume, anaonekana mwanamke. Mama fulani huyo, Bi Madina huyo, angalia mwanaume alivyokuwa safi. Na akiwa ana nongo atisha pia, Madina huyo, mume wake yule. Wewe mwenyewe uko kwenye shughuli zako, watu wakusema huko, mwanangu umemfanya wewe mchafu, akahudumiwe na nani?